Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimependa nikusogezee video ya Zari na mme wake Shakibi baada tu ya kutua Tanzania. Hiki ndicho walichokifanya. Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake Shakibi au mme wake Shakibi au Festiboni kwa watu wengi ambavyo wanapenda kumuita. Ambayo nimependa nikusogezee ni hiyo ambayo ni akiwa Zari na mme wake baada ya kutua nchini Tanzania asubuhi ya leo. Zari the Boss Lady ametua kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena. Zari the Boss Lady akiongozana na mme wake wametua leo kwa ajili ya kazi zao. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee kimeonyesha Zari the Boss Lady akiwa na kipenzi chake, akiwa na nyonga mkaliaini wake ni hii hapa. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Haina noma kaka.
Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona jamaa kama shoga vile, yani mme wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani hadi washikane mikono jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mama T ana heka heka jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hatuna muda, unatujua vizuri wa Bongo sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba waandishi kawaita. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waandishi wa habari tu ndio wanahangaika na shughuli za Zari the Boss Lady, lakini sisi hatuna muda naye. Lakini huyu hapa akasema kwamba bibi anahangaika huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wametua kwa nini kwani walipaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivumbi leo jamani. Lakini huyu akasema kwamba jamani, jamaa mzima kweli huyo, mbona kama gari la mavi vile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Zari ndo kamsema Mangi kuwa ana kitovu kama jicho la Mchina. Hii dunia ina tabu sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ehe, mme wa mie huyu hapa bwana. Watu wanajua kutuchota. Mme wangu wa Lili Show, yani nimechoka kwa kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba wanapendezana bana, aibu nasikia mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akifanya Diamond unakasirika bwana, wewe ndio dhiki ya kuzaa na bibi kizee au basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anachunga andazi lake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama watoto kwani ajui kama Bongo kuna joto, mbona hivi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkumbusheni avue hilo koti. Mkumbusheni avue hilo koti, atazimia huku tunaishi kwenye ovari.
Lakini huyu hapa akasema mimi huyo sio ni firstborn wake jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu naye. Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo inatuhusu nini jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba hapo Diamond akipiga simu moja tu Zari anamwacha kibenteni wake anakwenda kwa Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asa anakuja kufata nini tena huku huyo jamaa asiye nini? Asiyejirusha gorofani tu, maana Zari asije kujirusha gorofani tu, maana Zari ataenda kwa Sheikh Mansuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema dai hayupo tu. Lakini huyu hapa akasema dada muhimu huyu jamani, nampenda sana Mama T. Lakini huyu hapa akasema kwamba tumemuona jamani. Zari akaja akasema kwamba huyu akasema akaweka emoji za kucheka akasema komesha mama, komesha mama, bila wewe hakuna Tanzania wala Diamond. Zari the Boss Lady, we bila wewe hakuna Tanzania. Tanzania gani hiyo wewe unaozungumzia? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndugu zako hawana. Lakini huyu hapa akasema tunakupenda sana. Lakini huyu akasema mbona kama kijana wake. Lakini huyu hapa akasema kivumbi leo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wamekuja kufanya nini tena? Wamekuja kikazi. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini anakuja kwenye kipindi kigumu hivi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vidangaji vitamsaka huyu jamaa ili vimkomeshe tu Zari. Eti vidangaji vitamsaka huyu jamaa, yani Shakibi, ili vimkomeshe tu Zari. Lakini huyu hapa akasema kwamba andika Zari na mtoto wake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamekuja Tanzania mechi ya Yanga na lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ako katoto ka high school. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamekuja kufanya nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio Zari kaamua kumpa koti la Chibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuja kuiwasha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaja kuangalia fainali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamaa kamloga Zari sio bure. Lakini huyu hapa akaja akasema ha, hivi nyie ya kweli hayo mewe au bodyguard wake? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mzee anapenda watoto wa miaka 27 na mtoto sio wa kwake. Lakini huyu hapa akasema boss, karibu sana Tanzania. Kila mmoja ameandika maoni yake, na wewe andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.